Sina mengi ila ni kwamba wote ambao wako mbele yako hapa ni watu, ni wajumbe na ni wafanyakazi, watu kutoka serikalini, kutoka kwenye asasi za kiraia na mashirika mengine ya kiraia kama Jane Goodall ambao wanashirikiana na sisi kwa vile vile nao wanapata ufadhili kutoka USAID. Wanafanya kazi katika mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Sasa mkutano huu una lengo tu la kupata mrejesho na kuweza kuweka changamoto ambazo tumekutana nazo mbele, mafanikio tuliyopata, na basi baada ya hapo kuamua jinsi gani tunaweza kusonga mbele katika miaka mingine hii minne iliyobakia. Mradi wetu ni kutoka Machi 2020 hadi Machi 2025. Lakini kwa kipindi cha mwaka huu mmoja basi tumeona kwamba tufanye mapitio na kupata mrejesho, na mwisho wa siku ni kwamba tutaweza kusonga mbele pale ambapo tumeteleza, tuweze kujiweka sawa. Maeneo mengine ambayo hatukuyafikiria tuangalie namna gani basi yanaweza kuingizwa katika mradi. Kwa hiyo ambaye atakukaribisha baadaye kidogo ni mwenyekiti wetu wa bodi ambaye tu ningeweza kumkaribisha sana ndugu Cosmas Kamugisha aweze kutoa hotuba yake ya ukaribisho na tuweze kuendelea kutokea hapo. Asante sana.
Twende tusimamie sheria. For your interest, nimetoka kushughulika na swala la migogoro ya wakulima lililokuwa linaitwa wakulima Kiteto, wakulima na wafugaji. Lakini ukienda kule ndani wakulima na wafugaji hawana shida. Yupo mfugaji mmoja ndiye mwenye shida na mkulima. Lakini yote kwa yote, wote wanatakiwa watii nini? Sheria. Wasimamizi wa sheria tuna relax. Tukisha relax, tusipotimiza wajibu wetu, ndiyo makundi haya yanaingia katika migongano. Hakuna haki ya mfugaji kuingiza mifugo katika shamba la nani? La mkulima. Hakuna hiyo haki. Ni uvunjifu wa amani. Hali kadhalika hakuna mkulima ambaye anatakiwa ajichukulie sheria mkononi kwa sababu mfugaji kafanya jambo fulani. Hakuna hiyo haki. Lakini utakuta wasimamizi wa sheria tunachukua fedha kutoka kwa wafugaji, wafugaji wanatafuta mahali pa kulipa hiyo fedha yao. Sasa tuwezi kusimamia sheria hapo, tunakuwa tayari tumeshawagawanya. Ndicho kitu ambacho nasisitiza kwamba wasimamizi wa sheria tutimize wajibu wetu. Tukitimiza wajibu wetu, tunaiondoa jamii katika migongano ambayo sio ya msingi. Ninaelewa wakati nayaongea haya, tayari kuna makundi ya wafugaji yapo katika maeneo ya mkoa wetu, hasa wilaya hizi mbili. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, enendeni, sisitizeni utawala wa sheria. Ni utawala wa sheria pekee utakaotutoa katika magomvi haya ambayo hayana tija kwa watu wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani kila mdau atachukua sehemu yake na atatekeleza wajibu wake, na kupitia misaada tunayopata kwa wadau wetu, nina imani kwamba jamii zetu zitaendelea kuishi kwa amani, rasilimali zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu zitaendelea kutumika vizuri, ili kizazi cha sasa hivi kipate maendeleo kupitia matumizi bora ya rasilimali hizi, na kizazi kijacho kipate pia nafasi ya kutumia rasilimali hizi kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, ya dunia yetu na ya wanadamu wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya basi, naomba sasa nitoe tamko kwamba mkutano huu nimeufungua rasmi. Mungu awabariki na Mungu atupe neema zile za kutekeleza majukumu yetu kikamilifu bila kuvunja sheria na wala bila kuangamiza rasilimali ambazo alitupatia mwenyewe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Elimu ya kutengeneza majiko banifu angalau kwa kaya 225. Ni kama mbegu, tunaamini kabisa kaya hizi 225 zikipata hiyo elimu itaweza kusambaa kwa wananchi wengine. Na changamoto nyingine ni changamoto ya Uviko 19 COVID. Na nini tunatarajia kukifanya kutokana na hizo changamoto ni kwamba kuendelea kutoa elimu ya usimamizi endelevu wa maliasili na ufuatiliaji wa uwajibikaji jamii, lakini kuwezesha mipango ya matumizi ya ardhi na ugawaji wa hati za hakimiliki za kimila, pia utengenezaji wa sheria ndogo za kusimamia maliasili, Kushirikiana na wadau wa kilimo na misitu namna ya kutatua changamoto ya udongo na mchwa, pia kuhamasisha upandaji miti ya asili isiyoshambuliwa na mchwa, kwa sababu wakati tunaendelea kutekeleza mradi tumeona wananchi wakishauri pia kwamba wakipanda miti ya asili hailiwi na mchwa, lakini wakipanda miti hii ya kisasa inaliwa na mchwa. Kwa hiyo tukaona pia njia nyingine ni kuendelea kuhamasisha upandaji wa miti ya asili, hasa hasa ile ambayo inapatikana kwenye maeneo husika, ambayo tayari maana yake inaweza kukubaliana na hali ya hewa ya eneo lililopo. Lakini njia nyingine ni kuendelea kuhamasisha vijiji kujenga ofisi za vijiji, pia elimu ya utengenezaji wa majiko banifu, uanzishwaji wa vitalu vya miche kwenye maeneo ya mradi kulingana na aina ya miti inayostawi kwenye maeneo. Asanteni sana.
Wawezeshaji, sasa ni wakati wa majadiliano. Wakati wa majadiliano.
Ni sisi kama afisa wa wilaya ni kujua, ni kuensure kwamba je, kijiji husika kina upimaji? Je, hicho kijiji husika kina cheti cha kijiji? Kwa maana yake kwa hii fesi ni kujiridhisha kama kina upimaji kamili, na upimaji wa enzi hizo na wa sasa huwezi kuleta shida, haujaama na nini, na kama unaweza kuleta shida, maana yake inabidi tufanye upimaji upya. Tushauri halmashauri zetu, wakurugenzi wetu, lakini pia kama ambavyo tunashukuru kamishna msaidizi amesema yuko ridhaa kutoa maafisa wao, kwa sababu pia kwenye halmashauri zetu kuna changamoto za baadhi ya maafisa wapima hawapo. Kwa hivi kama upimaji uliofanyika awali miaka hiyo uko sawa, hauna shida, tutaomba kwa vile vijiji ambavyo havina vyeti vya vijiji, tukishapata vyeti basi manake kwenye kesi hiyo tunakuwa tumemaliza. Lakini tukiwa tunashirikiana na wenzetu wa LEAT kama ambavyo kamishna ameshauri kwamba haya yote yasizuie utaratibu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Sasa kama tutakuja kwenye fesi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba matumizi ya mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini namna ambavyo tunaweza kubalance mipaka ya vijiji itatupelekea moja kwa moja kwenye mambo makuu mawili. Aidha, vijiji virizie kwenye mipaka yao hizi safu za milima ya Liamba lya Fipa iwepo, yani ni safu za milima, hifadhi hii iwe sehemu ya mipaka ya vijiji vyao au isiwe sehemu ya mipaka ya vijiji vyao. Kwa sasa hii safu iko ndani ya vijiji vya Liamba, vya vijiji vyetu, kwenye ya mipaka ya vijiji vyetu. Je, tukiwapa TFS hii safu je iwe nje ya mipaka ya vijiji? Haya ni maswali ambayo lazima tukienda tufanye utekelezaji wake. Na ikiwa safu za milima Liamba lya Fipa mipaka itakuwa ndani, je, kuwapa TFS itakuwa ni jambo linalowezekana au itakuwa tu ni safu ya mlima ambao ni shirikishi? Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo bado tunajiuliza wakati tunaelekea kwenye utekelezaji na wenzetu wa LEAT, kwa sababu wao wanachotaka kufanya ni kuona kuna uimarishaji wa kutosha wa ile hifadhi ya misitu ya Liamba lya Fipa, lakini mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao utaenda sambamba na kuweka mpangilio mzuri wa rasilimali za vijiji vyote. Kwa hiyo hiyo ndio scenario ambayo ipo, na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa labda wakati tunajadiliana kila mtu apate uelewa huo. Nashukuru leo hapo wenye viti wetu wa halmashauri, wakurugenzi, lakini pia wakuu wetu wa wilaya, tunapoelekea na wenzetu wa mradi tunaweza kushauriana namna ambavyo tunaweza kukaishepu vizuri na ikaisha bila tatizo lolote. Basi walau kwa uelewa wangu mimi niishie hapo.
Asante, asante washiriki, nadhani kwa maelezo ya afisa ardhi wa nafasi ni kwamba kuna mchakato.